Wa Biblia utanisaidia.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 na 19, Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kuwatangaza na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Haleluya. Hizi zilikuwa ni habari za mwana wa Mungu Yesu Kristo alipokuwa duniani. Haleluya. Kwenye eneo hili tunapata vitu muhimu vya kithiolojia vilivyojificha kwenye maandiko haya. Biblia inasema huo ulikuwa ni wakati ambao Yesu alikuwa ametoka kujaribiwa nyikani, na hakuanza tu kujaribiwa, lakini alikuwa ameanza kufunga siku 40. Alipokuwa amefunga hizo siku 40, ndipo anapotegemea kumuona Mungu kwa sababu ametoka kwenye mfungo. Anapotegemea kuona muujiza wa Mungu kwa sababu ametoka kwenye maombi ya siku nyingi, kwa sababu ametoka kwenye kuutesa mwili siku 40 bila kula, siku 40 bila kunywa maji, akitegemea nitakapokuwa ninamaliza maombi haya ninakutana na Mungu, ninakwenda kumwona Mungu, ninakwenda kuona muujiza, ninakwenda kuona nguvu za Bwana. Cha ajabu, anakutana na shetani. Si kama mnanielewa kitu kama hicho. Yaani amefunga na kusudi la kufunga aione nguvu ya Bwana, auone uwezo wa Bwana, akutane na wema wa Mungu. Lakini cha ajabu, anapomaliza mfungo anakutana na shetani. Sijui kama kitu hiki hakijawahi kukutokea kwenye maisha yako, lakini leo Mungu analiachilia neno hili kwako ili ujue hivi vitu ni likely kinaweza kukutokea hata wewe. Wakati unamuomba Mungu unategemea mambo fulani, kuna vitu unategemea kukutana navyo. Umeomba uolewe na unakutana na saini zote. Cha ajabu, unamaliza mfungo unakutana na mume wa mtu. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Nisikilize mwana wa Mungu, anakutana na shetani pamoja na kutoka kwenye mfungo, na huyo shetani anambeba anampeleka mpaka nyikani, wakati ametoka kufunga ili aende ajaribiwe. Alipopelekwa kujaribiwa, ilikuwa ni wakati ambao Yesu alikuwa ametoka kwenye kufunga, Yesu alikuwa ametoka kwenye maombi, Yesu alikuwa ametoka kumwomba Bwana. Anamaliza maombi, hadi anakutana na shetani, na shetani anamchukua anampeleka nyikani ili akajaribiwe. Haleluya, haleluya. Shetani akamjaribu kwa vile ambavyo alikuwa amejipanga na yale majaribu yote aliyokuwa amejipanga nayo. Lakini nini Biblia inatuambia maneno haya? Alipokuwa ameshinda lile jaribu, ndio tunamuona hapa Yesu anasema anaingia Nazareti katika sinagogi moja, na alipoingia kwenye hilo sinagogi akachukua kitabu, akafungua kitabu cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Haleluya. Alipotoka kufunga hajakutana na Mungu. Alipotoka kufunga hajakutana na Mungu. Alipotoka kujaribiwa anakutana na Roho wa Bwana, na anadeclare Juu yangu, Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta. Mafuta yanayoongelewa hayaongelewi mafuta ya kupaka mwilini, unaongelewa upako, inaongelewa nguvu ya kimungu. Haleluya, haleluya. Anasema amenipaka mafuta kuhubiri Injili kwa maskini. Haleluya, kuhubiri habari njema kwa maskini. Yaani hilo ndio dhumuni la Bwana kumpaka mafuta, na hilo ndio dhumuni la Bwana kuachilia nguvu yake ndani ya Yesu, ili Yesu awe na uwezo, ili Yesu awe na uwezo wa kuwahubiria maskini habari njema. Haleluya, mwana wa Mungu. Mwambie usinitangulie mbele, utakosea. Wewe twende pamoja. Haleluya. Anasema kuwatangazia maskini habari njema. Maskini ni nani? Watu wengi ukiongelea habari ya maskini wanakimbilia mtu asiyekuwa na pesa, lakini nataka usiende huko. Maskini ni mhitaji. Halo, mwambie mwenzio maskini ni mhitaji. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini ukawa mhitaji wa mikono, ukawa maskini wa viungo, ukawa mhitaji wa miguu, ukawa mhitaji wa afya. Lakini kama unavyo kila kitu, lakini hauna mkono, bado wewe ni maskini. Kuna wakati unaweza ukawa una uelewa wa mambo mengi, lakini kwa mambo ya Mungu hauna uelewa, ukawa maskini wa roho. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3, heri maskini wa roho, maana hao watashibishwa. Haleluya! Haimaanishi hauna roho, haimaanishi hauna roho. Na ndio maana umeitwa heri maskini wa roho. Maana yake una uhitaji wa mambo ya Mungu, maana yake una uhitaji wa mambo ya Mungu, maana yake una uhitaji wa mambo ya Kristo, maana yake una uhitaji wa mambo ya rohoni. Haleluya, wana wa Mungu. Lakini Yesu anasema ninayo habari njema iliyopakwa mafuta ya kuwahubiria maskini habari njema kwao. Habari njema ya maskini ni habari ya kupata katika uhitaji alionao, katika yale anayoyahitaji, katika yale anayoyataka, katika yale anayoyatamani, katika yale anayoyaomba. Huyo ndiye maskini. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Anasema habari njema, na ndio maana upo hapa kanisani, umekuja kuhubiriwa habari njema, na habari njema ndiyo Injili. Na tunapoongelea Injili tunamwongelea Yesu Kristo, na tunapoongelea Yesu Kristo tunaongelea Injili, na tunapoongelea habari njema, maana yake ni kukuhubiria ili utoke kwenye uhitaji ulio nao, ili utoke kwenye uhitaji ulio nao uliokisiri kwenye maisha yako, unaokusumbua siku zote. Na hizi ndio habari njema. Na ndio maana Yesu anasema, nimekuja nitangaze, nimekuja nihubiri, nimekuja nihubiri Injili, niwahubirie maskini, niwahubirie walio na uhitaji, ili waweze kupata kile wanachokihitaji. Hajaja kutisha ulimwengu, hakuja kuwatishia watu, hakuja kuwaogopesha watu, hakuja kuwatishia watu. Alikuja awahubirie habari njema, habari ya kwenda mbinguni, habari ya kumwona.
Acha kutisha watu. Mwambie acha kutisha watu. Acha kuhubiri sana jehanamu kuliko mbingu. Acha kuhubiri sana jehanamu, kuhubiri sana habari ya uzuri wa Yesu, ya mbinguni kulivyo, ya uwezo wa Bwana. Maana wote tumeokolewa kwa neema tu. Haleluya. Lakini katika kipengele hiki anaendelea tena kuongeza kitu fulani cha kwamba pamoja na kwamba ametumwa kuihubiri Injili, lakini anasema pia amekuja ili kutangaza kufunguliwa kwa waliofungwa. Haleluya. Haya ndio majukumu ambayo anaeleza yaliyompelekea apakwe mafuta, yaliyompelekea apakwe mafuta na Roho wa Bwana, ya kuwa ni kuhubiri habari njema, na pia sio habari njema tu, lakini amekuja kuwafungua waliofungwa, waliosetwa, waliokandamizwa, walioinamishwa.
Yes.
Kuna maisha unaishi sio yako, ila kuna mtu ambaye ameyafanya maisha yako yawe kivyo ulivyo.
Ndio.
Sasa kwenye eneo hili naomba niambatanishe na kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 9. Uwe makini sana kwenye eneo hili. Mstari wa 6 mpaka wa 9.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema, amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani.
Amenikalisha kwenye giza kama watu waliokufa zamani.
Amenizinga pande zote hata siwezi kutoka.
Amenizinga pande zote hata siwezi kutoka.
Ameufanya mnyororo wangu mzito.
Ameufanya mnyororo wangu mzito.
Nikilia na kuomba msaada,
Nikilia na kuomba msaada,
huyapinga maombi yangu.
huyapinga maombi yangu.
Ameziziba njia zangu
Ameziziba njia zangu
kwa mawe yaliyochongwa.
kwa mawe yaliyochongwa.
Ameyapotosha mapito yangu.
Ameyapotosha mapito yangu. Haleluya watu wa Mungu. Nisikilize sasa. Yesu anasema nimekuja kutangaza ili waliofungwa wapate kufunguliwa. Lakini tunaangalia Maombolezo, tunamuona hapa mwandishi wa kitabu hiki alivyoandika maandiko haya ya kuwa kuna mtu ameniketisha mahali penye giza, na mahali pale penye giza. Alo, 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 nisikilize kabisa. Yaani anasema, soma mstari wa kwanza, twende mmoja baada ya mwingine ili kanisa linielewe.
Namba 1.
Maombolezo hiyo mstari wa 6 huo kwanza. Mstari mmoja mmoja, Maombolezo 3 mstari wa 6.
Amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani.
Haleluya. Biblia inasema, anasema ina maana kuna mtu amemchukua mahali ambapo yupo na amepelekwa mahali ambapo yeye hakupataka na wala hakuishi pale na wala sio makao yake, lakini kuna mtu from nowhere ametokea, amemchukua Tumba, amembeba, amemketisha mahali ambapo sio pa Tumba, lakini ni mahali pa giza. Haleluya, haleluya, haleluya. Amemchukua, amempeleka mahali ambapo sio pake na ambapo hatakiwi kuwa, lakini kwa sababu sio yeye aliyejipeleka, kuna mtu aliyemchukua akamketisha pale, na mahali alipomketisha ni mahali palipo na giza, na akamwekea kiti ili asichoke, ili asigundue ya kuwa mahali hapa.
Walio wengi wamechukuliwa bila wao kujielewa na wamekalishwa mahali ambapo sio pao wala sio maisha yao. Kuna maisha fulani unayoishi na hayo sio maisha yako, na si ndivyo Mungu alivyokusudia.